Visa vya wizi wa mifugo eneo la Baragoi vimekuwa vikiongezeka huku kukiripotiwa vifo vya mara kwa mara. Kisa cha hivi majuzi ni cha watu watatu kuuawa. Taswira hiyo imemfanya mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya kupunguza uhuru wa kutembea katika eneo hilo.
Askari wamekufa hapa, DC amekufa hapa, wakubwa wa polisi wamekufa hapa, jeshi imekufa hapa, si ndio? Mpaka watu wameona kwamba ni mchezo. Sasa juzi wamepiga DC huyo Didi huyu ametandikwa kwa barabara na kuambia kimbia, rudi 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 barabara.
Wenyeji wanatakiwa kukaa manyumbani kuanzia saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi.
Kuanzia leo usionekane nje, maana hakuna serikali ya Kenya na serikali ya Baragoi.
Ikumbuke kuwa hatua hii inajiri siku chache tu baada ya wanaomiliki silaha haramu maeneo hayo kutakiwa wazisalimishe au wakabiliwe ipasavyo na mkono wa sheria.
Tunataka watu wa Samburu pia wajue kwamba serikali iko na bunduki kubwa kushinda AK47 na hiyo kubwa kushinda G3, na kwamba unaweza kupiga marisasi na serikali upige yako itakwisha, ya serikali haitakwisha.
Natembeya aidha amewaonya wote wanaopanga kukaidi maagizo hayo kwa madai kuwa wako katika kaunti tofauti, kwani sheria haitambui hilo kwa wanaotatiza amani.
Tuna serikali angalia pande yote mbili, mahali shangili inaenda wanafuatilia hiyo, hakikisha.
Faith Anyula, K24, saa 1.